Naye mwakilishi wa kike kaunti ya Kisumu Ruth Odinga amemtetea katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akisema anapigwa vita na watu wanaotaka kukinadi chama cha ODM kwa Rais William Ruto. Kupitia kwa ujumbe mtandaoni, Ruth Odinga ambaye ni dada yake aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga alidai serikali imekuwa ikifadhili mikutano ya ODM ili kuwashawishi wafuasi wake kumuunga mkono Rais Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Emmanuel To na mengi zaidi.
I can state authoritatively here that the money and the resources you see being spent in those ODM rallies, the so-called Linda Ground, those monies are not coming from ODM headquarters.
Where are they coming from?
You will ask them.
Ni kauli ya katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna katika mahojiano ya kipekee kwenye runinga ya Citizen Jumanne usiku ambayo imeendelea kuwasha moto mitandaoni na mitaani. Ruth Odinga ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti ya Kisumu, ambaye pia ni dada yake aliyekuwa kinara wa ODM hayati Raila Odinga, akielekea kwenye mitandao ya kijamii kumtetea Sifuna ambaye amesakamwa kooni baada ya semi zake. Ruth Odinga akiwakashifu wanaompinga katibu mkuu huyo wanaokula vinono kupitia kwa mikutano ya ODM ya Linda Ground ambapo mamilioni ya fedha inamumunywa na wanaomuunga mkono Rais William Ruto. Ruth akitaka kujua ni nani anayelipia helikopta, mahema na tisheti za ODM ambazo zinatumika kwenye mikutano hiyo. Ruth Odinga akiwataka walio na maoni tofauti ya mfadhili wa mikutano hiyo ajitokeze akiuliza, je, ni magavana wanaofadhili mikutano hiyo? Ni wabunge wanaofadhili? Je, tumepata mfadhili ambaye katibu mkuu wa chama hamjui? Ruth Odinga akidai serikali inafadhili mikutano hiyo ili kudhibiti na kununua chama cha ODM, akiongeza kwamba ndiyo sababu serikali haijaachilia deni la shilingi bilioni 12 ambayo ODM inaidai. Ruth aidha alikashifu baadhi ya madhila ambayo watetezi wa wanyonge chamani ODM wamepitia, akieleza namna ambavyo mbunge wa Suba North Millie Odhiambo alizomewa katika hafla moja hivi majuzi alipomtetea mwanawe Raila Odinga, Winnie Odinga. Mbunge huyo sasa ametilia shaka uaminifu wa Rais Ruto kuheshimu makubaliano ya kisiasa na ODM kabla uchaguzi mkuu ujao, akisema amefeli kutimiza mkataba wa ajenda 10 alizotia saini na Raila Odinga mwaka uliopita.
The last money we expended as ODM officially was for the celebrations in Mombasa, and it was a fraction of what we saw there.
Katika mahojiano na runinga ya Citizen, Sifuna alidai serikali ya Rais Ruto ilikuwa inafadhili mikutano ya ODM katika harakati za kuwashawishi viongozi wa chama kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.